Atazungumza mawili matatu tu kuhusiana na tasnia hii ya filamu hapa nchini. Karibu sana mzee Jengua.
Asante. Kwa kwanza naitwa Mohamed Fungafunga. Kwa jina sanaa kama unavyojua ni Mr. Jengua. Lakini katika hii filamu ya Kashinde nimeshiriki kama baba mwenye nyumba wa Kashinde, ambaye yeye ni msichana ambaye amejitolea kufanya kazi za kiume. Wanawake wengi wanafikiri ni kazi ya kiume, lakini hakuna kazi ya kiume. Ndio maana leo tunaona kwamba kuna marubani wanawake, eh? Kuna wanajeshi wanawake, kuna fursa nyingi sasa za wanawake. Sasa wanawake walikuwa wanachukulia kwamba kazi nyingi ni za wanaume, lakini leo tumeshuhudia si wenye Tanzania hapa, mpaka makamu wetu wa rais ni mwanamke. Kwa hiyo ni kwamba kila kazi wanawake anaiweza.
Labda katika hapo hapo kazi, unatoa wito gani watu ambao wanadharau kazi zingine, hususan labda watu wanawadharau mabamedi? Unatoa wito gani kwa jamii wanaowadharau hususan kazi kama mabamedi, ukiwa kama mkongwe nguli wa tasnia ya filamu?
Mimi nasema ni hivi, unajua mimba ni mimba hata ya kubakwa. Kazi ni kazi, ili mradi mkono uende kinywani. Nawapongeza sana mabamedi, na wengi mabamedi ukiwauliza wanatunza familia zao, wamejenga, wana mashamba, unaona? Wanafanya vitu vingi sana vya maendeleo. Kwa hiyo ni kazi. Utakuta mtu leo anamdharau mzoa taka, lakini bila kuwa mzoa taka tungekuwa tunakanyaga matakataka. Anamdharau mtu anazibua mitaro, lakini bila yeye ina maana mitaro ingekuwa imejaa. Anamdharau mpakua choo, lakini bila yeye ina maana vyoo vingekuwa vimefurika vyote. Anamdharau fundi mjenzi, lakini hapo hapo analala kitandani. Unaona bwana? Kwa hiyo kazi ni kazi, ili mradi mkono uende kinywani.
Mzee Jengua, unatoa wito gani sasa kwa vijana, makundi ya vijana ambao wanashindwa kuzitumia fursa hususan katika tasnia ya filamu waweze kuingia na kupata fursa? Una neno gani kama mkongwe?
Kwanza neno la kwanza ninachozungumzia kuingia katika tasnia ya filamu, uwe na kipaji. Lakini wengi wanaingia kwa ajili ya kuonekana, na wengi kwa ajili ya kwa mabrazameni kwa ajili ya kung'oa mademu, na kwa mademu kwa ajili ya kung'oa mabrazameni. Lakini mimi ninachotoa wito, kwanza tuchukulie kauli ya Mheshimiwa Rais, hapa kazi tu. Na mimi nasema kitu kimoja, ninaomba sasa hivi baada ya kusema pole na kazi bwana, ife iwe hongera na kazi bwana. Yaani mtu mpe hongera kwa kazi, kufanya kazi. Na labda nikwambie kitu kimoja, unajua watu wengi au Watanzania tulikuwa hatuelewi nini maana ya kauli mbiu za marais. Rais wa kwanza alisema uchumi mnao lakini mnaokalia. Yaani uchumi tunao lakini tuna uvivu wa kama vile kulima, kufanya hivi, kufanya hivi, lakini watu wakafikiria vingine. Wakawa na gawa mapenzi, wakafikiria labda uchumi tunao lakini tunakalia. Wamesema vibaya. Akaja Mheshimiwa Mwinyi akasema ruksa. Ruksa watu wakitumia kwamba ruksa ni ruksa kuiba kwenye makampuni, usijui manini manini na kufanya ujambazi ni ruksa pia. Akaja Mheshimiwa Mkapa akasema mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo wale vibaka sasa wakawa wanatumia kukaba na nini, wakawa nafikiri labda ndio mtaji wa maskini nguvu yake mwenyewe, wametumia vibaya. Kaja Mheshimiwa Jakaya Kikwete, kasi mpya, nguvu mpya na hali mpya. Sasa ndio vitendo vikaibuka tena upya, watu wakafikia mpaka kwenye benki kulipua kwa mabomu, kuiba benki. Kasi mpya, hali mpya na nguvu mpya, vile vitendo vikarudi tena mwanzoni. Kaja mheshimiwa sasa, angalau kidogo watu wanaelewa sasa, hapa kazi tu, kwa sababu mtu sasa hivi hapati pesa bila kutumia jasho lake mwenyewe. Hata Biblia imesema mtu atakula kwa jasho lake mwenyewe. Sasa utaona kwamba watu wale ambao walikuwa wanapata pesa kwa njia haramu, kwa njia halali, kwa njia ya kudhulumu, kwa njia ya wizi, lakini sasa hivi hawapo. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa uliyoifanya, maana sasa hivi watu wanajua. Unajua ilifikia kipindi mtu chakula cha nyumbani kwa mkewe hakijui, anakula kwa mawala nje huko na nini, lakini sasa hivi ameleta heshima hata katika ndoa. Mheshimiwa Rais, mtu sasa hivi anarudi kwa mke wangu, umepika nini? Narudi nyumbani. Kwa hiyo hii yote hii Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu aweze kumlinda sana, aweze kumlinda sana na kazi kubwa anayoifanya, na tunakushukuru na maendeleo ya nchi kwetu tunayaona sasa hivi, yaani pesa ya serikali inaonekana, na wale watu ambao walikuwa wanapata pesa toka asubuhi kwa mabatu wanalewa, lakini sasa hivi heshima na adabu kweli. Mheshimiwa Rais umeleta heshima na adabu sana, watakuelewa tu, wasipokuelewa watakuelewa tu.
Mzee Jengua, wewe ni mkongwe katika tasnia hii ya filamu, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba tasnia ya filamu imekufa. Una neno gani kwa watu kama hao?
Si kweli tasnia ya filamu haijakufa. Sema kuna ushindani pia na filamu za nje na nini, lakini na pia sisi ndio tunapata kujiongeza zaidi kwamba tufanye nini, kwa sababu pale madirekta watajua direct vipi, msanii kama mimi nicheze vipi, editor atajua ni edit vipi. Unaona bwana? Kwa hiyo kila nyanja tunajifunza mambo mengi sana. Mimi naomba ziendelee kuwepo filamu za nje, kwa sababu na sisi tunajifunza tumekwama wapi, tusogee tuende wapi. Filamu bado zipo, na ndio maana nashukuru sana Steps kwa kurudi tena kufanya kazi. Mimi nashukuru sana. Sasa hivi mambo moto moto, mambo ni fire.
Nikizungumzia tasnia ya filamu, Mzee Jengua, na tasnia ya muziki wa kizazi kipya, kumekuwepo na baadhi ya wasanii wanatumia madawa ya kulevya mpaka wamepoteza sasa uelekeo wao. Wewe kama mkongwe, kama baba, unatoa wito gani kwa wasanii ambao wanatumia madawa ya kulevya na kupoteza sasa nguvu kazi ya taifa?
Mimi naomba serikali, kwa kweli serikali imejitahidi sana, kwa sababu sasa hivi hata mateja babani sio wengi. Mimi nashukuru sana kwa sababu ule mzizi wenyewe ambao ndio ulikuwa unaitwa madawa kulevya umekuwa hivyo. Lakini nasema hivi, unajua ni ushamba. Ni ushamba, kishaanza kupata visenti basi anajua madawa kulevya ndio starehe kubwa iliyokuwepo. Kumbe sio. Na ndio maana mimi pale nimetoa na saa zangu kuhusu swala la ukimwi. Nikasema kwamba ukimwi, kirusi cha ukimwi hakina dawa. Unaona, hakina dawa. Lakini mimi kuna mdudu watu wanaogopa anaitwa nyoka. Wanamuogopa sana watu kuliko ukimwi. Lakini nyoka nikasema kwamba nikigongwa hapa nikipelekwa hospitali mimi napona, na ndio maana nyoka nimweka hapa katokea hapa, nikamweka hapa katokea hapa. Unaona bwana? Lakini kirusi cha ukimwi watu wanakifahamu kabisa kwamba hakina dawa na kinapoteza mamilioni ya Tanzania. Unaona bwana? Lakini watu hawajali. Unaona bwana? Kwa hiyo nikaonyesha pale. Sana kitu kingine labda nikwambie kitu. Kwa wasanii kuvuta bangi labda madawa kulevya, ule ni ushamba kutokana kwamba katoka katika familia duni, basi ajiona hakuna starehe kubwa zaidi ya madawa kulevya. Wakati unamwona mwenzio anaumia na kile kitu, alafu wewe unaenda kujiendekeza, maana yake nini? Mimi naomba serikali wadhibiti kwa kweli. Wasimjali huyu ni msanii, huyu ni nani ni nani. Serikali itimize majukumu yake kama ilivyotimiza mtaani, sema mateja kwa kusema kuwa yamepungua.
Nikushukuru sana.
Asante sana.